Mwaka 2018 2019, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA, zamani TPRI, pamoja na taasisi ya Rikolto walifanya utafiti ambao matokeo yake yalionyesha kuwa asilimia 66 ya matunda pamoja na mboga mboga zilizopimwa zilikuwa na kiasi cha mabaki ya kemikali. Hii inaonyesha kuwa kuna matumizi makubwa yasiyo sahihi na salama ya viuatilifu ambavyo hufanywa na wakulima.
Utafiti ule ambao ulifanyika mwaka 2018 na 2019 kwa kweli ulilenga kuangalia mabaki ya kemikali katika vyakula vya mboga mboga na matunda, na uliangalia aina mbili, kuna mabaki ya kemikali lakini pia kuna uchafu unaochafua vile vyakula, kwa maana ya kwamba uchafu wa kibiolojia tunaita microbial ya contamination. Mabaki ya kemikali, maana iliangalia mabaki ya kemikali zinazotokana na viuatilifu vinavyotumika mashambani. Sasa hapa ndio ilikuwepo kwa kweli ni hatari kubwa, kwa sababu tunajua madhara ya kemikali yalivyo kwamba ni makubwa sana. Kwa hiyo utaangalia pale mboga iliyoongoza ya kwanza iliyokuwa inaongoza ni vitunguu. Kwa hiyo vitunguu vilikuwa vinaongoza sana kwa kuwa na mabaki mengi sana ya kemikali baada ya kuwa vimeshafika sokoni, lakini pia ikafata tikiti maji, alafu pia ikafata nyanya na hii tunaita pilipili hoho.
Je, nini sababu ya mabaki haya ya kemikali katika mboga mboga na matunda?
Sababu za kuwa na kemikali nyingi zinaweza zikawa ni nyingi, inaweza ikawa ni sababu moja, lakini tunafahamu kabisa kwamba sababu kubwa ni kwamba ukiangalia mazao haya ni yale ambayo yanashambuliwa sana na wadudu na visumbufu vya mimea. Kwa hiyo unakuta wakulima wengi sasa wanatumia nguvu nyingi sana kuspray au kupulizia zile dawa, kupulizia zile kemikali kwa ajili ya kuhakikisha wao anachokitaka ni apate zao likiwa fresh, likiwa safi ili akauze kule sokoni. Kwa hiyo unakuta visababishi ni vingi kwamba wanapulizia nyingi kuliko ilivyo kawaida, lakini pia wanapulizia labda kwa kutokufahamu, kwa sababu kila dawa au sumu, maana zile ni sumu sasa, sio dawa. Kila sumu huwa ina limiti yake, ina kiasi chake cha kutumika. Lakini unaweza ukakuta mkulima anachanganya sumu hii, anaweka na sumu hii, anaweka na sumu hii ili tu adhibiti ugonjwa fulani. Sasa huko kutokuelewa kwa wakulima pia nayo imekuwa ni changamoto.
Wakulima wanafahamu matumizi sahihi ya viuatilifu?
Kitu ninachokifahamu kuhusiana na matumizi sahihi ya viuatilifu. Kwanza, kiuatilifu ni aina yoyote ile ya sumu ama dawa ambayo inapambana na magonjwa ama wadudu ama visumbufu vyovyote ambavyo vinapatikana shambani. Kiuatilifu, kuna viuatilifu vya kienyeji na viko vya kisasa, ambavyo vya kisasa sana sana ni sumu ambavyo vinahitaji uzingatiaji mkubwa sana wakati wa matumizi yake, kwa sababu utakapokosea kutumia, aidha italeta shida kwa mtumiaji wa hiko chakula ama itakusababisha utapata hasara, kwa sababu utapata kama vile utavuna kama vile ulivyokuwa unahitaji. Ninachokifahamu zaidi kwenye matumizi sahihi, kwanza ni kutumia kiuatilifu ambacho kimesajiliwa, maanake kinajulikana kisheria, kwa sababu viko viuatilifu vingi sana ambavyo ni feki, ambavyo haviwezi vikakuletea faida yoyote shambani zaidi ya hasara. Pili ni hali ya hewa, ni kuzingatia sana, kwa sababu kukiwa kuna upepo, asilimia kubwa ya viuatilifu vinapotea, kwa sababu wakati unapuliza vinakuwa vinapelekwa na upepo, kwa hiyo havitaenda kwenye zao lako kama vile inavyohitajika. Tatu ni kuzingatia kipimo, yani dosage kwenye matumizi ya viuatilifu, kwa sababu kila kiuatilifu kina kipimo chake. Ukizidisha kitakuwa na madhara, lakini pia ukipunguza hakitafanya matokeo ambayo ulikuwa unahitaji.
Kwenye mboga mboga huwa tunadhibiti na wadudu ambao wanaosumbua kwenye mmea, hasa unapoona ule mdudu. Unapoona ule mdudu ndo unapiga sumu. Lakini kama hujaona mdudu huwezi ukapiga hiyo sumu, kwa sababu hutajua ni mdudu gani anayekusumbua kwenye hiyo mboga mboga. Yaani unavyonunua sumu unakuta ina maelezo. Na kabla hujaanza kupiga ile sumu unatakiwa usome kwanza maelezo ambayo yako kwenye ile kiuatilifu.
Wakulima kutokusoma maelekezo yaliyopo kwenye kibandiko cha viuatilifu ni sababu nyingine inayopelekea wakulima wengi kutokutumia kiusahihi viuatilifu, na uelewa mdogo wa wakulima kuhusu muda sahihi wa kusubiri kuvuna mazao ya matunda pamoja na mboga mboga mara baada ya kutumia viuatilifu.
Hapo lazima ukae siku 14, maana usipokaa siku 14 ni kwamba unaweza ukala sumu. Kwa hiyo natakiwa unashauriwa kabisa ukae siku 14 ndio uanze kuchuma.
Tunapozungumzia muda wa kusubiri baada ya mnyunyizo wa kiuatilifu ndipo mtu aweze kuvuna, inategemea na aina ya kiuatilifu, na hivi vyote vinapatikana kwenye kibandiko. Na kuna viuatilifu ambavyo vinasema kwamba unatakiwa uchume aidha mboga au matunda baada ya siku 7 baada ya mpulizo wa mwisho. Kuna nyingine zinasema siku 14, kuna zingine siku 21 mpaka siku 30, na kuna zingine siku 35. Kwa mfano ukizungumzia matunda kama parachichi, kuna kiuatilifu ambacho kinatumika kinakwambia ukinyunyiza ule mnyunyizo wa mwisho usivune, na uvune baada ya siku 30 baada ya mnyunyizo ule wa mwisho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunategemea kwa zile siku ambazo 30 kwenye hiyo parachichi, maana yake ile sumu inapungua polepole. Aidha wakati mmea unapumua ile sumu inapungua, au wakati mwingine kunakuwa na mvua inanyesha inapunguza yale makali ya sumu. Na kwenye mazao kama nyanya ni kwamba inategemea na aina ya sumu kama nilivyosema, kuna ambayo inasema siku 7, kuna siku 14. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wetu, pamoja na kwamba kuna changamoto wakati mwingine ya masoko, kwamba inawezekana amenyunyiza leo alafu baada ya siku 2 au siku 3 kuna mtu amekuja anataka kununua yale mazao. Kwa hiyo tunawashauri kwamba wakulima waweze kujali afya za walaji.
Sasa je, ni yapi matumizi sahihi ya viuatilifu? Nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba tunapunguza au kumaliza kabisa mabaki haya ya kemikali ambayo yamekuwa yakibaki katika mboga mboga na matunda na hatimaye kumweka mlaji katika hali ya usalama kiafya?
Matumizi ya viuatilifu yanaanza kwa kusoma lebo au kibandiko. Lebo iko kisheria na kikanuni na ndio mwongozo wa mtumiaji wa mwisho wa viuatilifu. Kwa hiyo mkulima anapokwenda kununua kiuatilifu ni vizuri akasoma lebo au kibandiko ili aweze kujua kwamba ananunua kiuatilifu kilicho sahihi kutokana na matatizo yaliyopo shambani. Lakini kikubwa zaidi ambacho mkulima anatakiwa atambue, kitu cha kwanza kabisa ni kutambua visumbufu vilivyopo kwenye mazao anayolima. Kwa mfano kama ni nyanya hapa, mkulima anapaswa apite asubuhi sana, kuanzia saa 12 mpaka saa 3, ambapo wale wadudu bado hawajaanza kuchangamka, hali joto ikipanda, ni kwamba atakutana na aidha wadudu wanaweza kaonekana kwa macho au kuna dalili za majani aidha kutobolewa au kusinyaa, kwamba atajua kwamba kuna wadudu au kuna magonjwa. Kwa hiyo akishatambua tatizo kwenye mazao yake, kwamba kwa mfano amekuta kuna wadudu waharibifu kama kwa mfano nzi weupe au wadudu mafuta au wako kwenye kundi la wadudu wanaofyonza. Kwa maana yake ni kwamba anapaswa sasa aende kwenye duka la pembejeo apate kiuadudu ambacho kitaweza kudhibiti au wadudu ambao wametambuliwa pale shambani. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa katika udhibiti wa visumbufu shambani ni utambuzi wa visumbufu vilivyopo shambani, ambavyo hivi sasa vitampelekea mkulima kwenda kutafuta kiuatilifu kilicho sahihi kutokana na tatizo lililopo shambani. Hawezi kutambua tatizo na vile vile inapelekea kuchagua kitu ambacho kiuatilifu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo sisi tunasema watu wa Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu kwa matumizi sahihi ya kuweza kudhibiti visumbufu, kitu cha kwanza lazima uweze kutambua tatizo. Kitu cha pili lazima upate kiuatilifu kinachodhibiti tatizo hilo, na haya maelekezo wakulima wanaweza wakayapata aidha kutoka kwa mabwana shamba au mabibi shamba katika maeneo husika, au wanaweza wakati mwingine kuwasiliana na mamlaka moja kwa moja, kwa sababu tuna simu ambayo namba zake zimetolewa ni ya bure, ambayo ni kwamba kama wakulima watakuwa wanaifahamu hiyo, watakuwa wanapiga moja kwa moja kwenye mamlaka na muhusika ataweza kurekodi na kutoa maelekezo ya viuatilifu ambavyo vinahitajika. Na kingine ambacho Kinaweza kikasaidia wakulima wetu waweze kuutumia kwa usahihi. Maana yake baada ya kutambua tatizo ukachagua kiuatilifu kilicho sahihi, kinachofuata sasa ni hali ya uchanganyaji wa kile kiuatilifu pamoja na maji. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wafuate yale maelekezo yaliyopo kwenye kibandiko ili waweze kupima kiwango kinachotakiwa, kwa sababu viuatilifu hivyo vimefanyiwa uhakiki mashambani katika mazingira yetu ya Tanzania, na ndio watafiti wamekuja na kusema kwamba ili kuweza kuangamiza labda mdudu kama inzi mweupe, white fly, maana yake ni kwamba kiwango cha kiuatilifu X kinatakiwa labda mils 50 kwenye lita 16. Kwa hiyo tunawashauri wakulima waweze kufuata yale maelekezo yaliyopo kwenye kibandiko, kwa sababu kibandiko ndicho kinachoelekeza mkulima aweze kupima kiuatilifu kwa ufasaha.